Nafikiri kwamba ni jambo ambalo tumekuwa tukiliangazia sana na sana kwamba ukatili wa polisi, wa jeshi la polisi kwenye radhi umeweza kuzidi sana kwa mwananchi wa kawaida. Walikula kiapo kwa ajili ya kumlinda mwananchi, lakini ukweli ni kwamba mwananchi hapati haki, mwananchi anazidi kunyanyaswa. Haswa leo vipi? Ngoja tuzame kwenye maeneo yale ya Kuria, ambapo jeshi la polisi la kituo cha Ntimaru katika maeneo ya Kuria wameweza kumfyatua mzee mmoja risasi na kumpiga vibaya sana pasipo kufanya kitu chochote, kutokana na jinsi na ambavyo niliweza kufuatilia na wakaazi kutoka maeneo yale. Ni jambo na ambalo limeweza kuleta kero sana kwa wakaaji. Sio bodaboda wanalalamika, sio mama mboga, sio wafanyabiashara, sio vijana, na wameweza kusema kwamba vile vile ni vijana, okay, raia kuniradhi, vile vile ni polisi wasiokuwa na utu, ni polisi na ambao hawezi kuangazia masuala ya msingi ya wananchi, ya mwananchi wa kawaida. Wanaangalia sana upande wa fedha, bangi, hongo, ndivyo vitu ambavyo vinazidi kutawala katika eneo hilo la Kuria. Lakini ukweli ni kwamba sijui nani ataweza kuja kujitokeza na kuwa mtetezi wa Kuria katika maeneo yale, lakini naona wameweza kuamuka. Kesho ikiwa tarehe 22, naona wamesema kwamba hashtag ni Occupy Ntimaru Police Station. Nafikiri kwamba litakuwa ni funzo kwa maafisa hawa sehemu hizo, maanake wanasema kwamba twende Ntimaru tukatajirike, ni kauli ambayo imekaa midomoni mwao sana. Hivyo basi nafikiri kwamba itaweza kukomeshwa na kufikishwa mwishoni, maanake unajua Kuria ni watu ambao hawana huruma kama vile ambavyo tunawatambua na kuwajua. Hivyo nafikiri kwamba ni wakati na ambao afisa wa polisi wa maeneo hayo ya Kuria kuweza kuamka na kujua kwamba wanaodili nao ni binadamu na ni watu wenye ghasia kali, watu ambao wakiamua jambo lao ni lazima linakamilika. Ni watu na ambao wakiamua jambo lao ni lazima wanalitekeleza. Kutoka studio za Amazing Voice of Victory, langu jina naitwa presenter Rioba David Kohe. Niweza kunifuatilia pale kwenye mitandao ya Facebook tuweze kupiga gumzo pale, au inakuwaje mtu wangu? Tuma ujumbe wako pale, tunapata kuronga moja kwa moja kupitia Amazing Voice of Victory 6.4. Kijana sauti tata. Sauti ya mnyonge ukipenda.